Unajua, sikumbuki kama nimecheza mchezo wowote, lakini tayari umefanikiwa kuushinda moyo wangu.
Utajua wewe, mimi sikupendi, sikuhitaji na wala huna credit ya kuwa na mimi. Kwa taarifa yako ndio hiyo tu nikwambie. Kwanza mimi nampenda Magembe, sikupendi wewe. Na wala huna credit ya kuwa na mimi.
Wow.
Sikupendi kabisa, nampenda Magembe. Mtu na ambaye yuko kwenye moyo wangu ni Magembe, sio wewe.
Sawa, acha inyeshe tuone panapovuja. Good luck.
Ah, wizi.
Vipi ndugu yangu?
Shwari, karibu sana ndugu.
Fresh, naona unatoka kuamka sasa hivi akishua mwanangu hivi mpaka muda huu unalala.
Eh, ah. Wakishua wapi ndugu yangu, maisha magumu tu anatupiga mpaka mwisho wa siku tunasahau hata kuamka sasa.
Ah. Kabisa sema nisiona mdomo mwingi.
Ah.
Ngoja nije kuja point. Bwana, ile kazi ulionipa ile mimi nishaifanikisha. Kazi ya mtoto FETI, unajifikiria nini babu?
Ha? Wewe.
He?
FETI huyu ambaye mimi nilikwambia uchukue namba yake.
Sasa atakuwa FETI nani zaidi ya wewe?
Ah, kaka unajua mimi sina masiara na wewe ndugu yangu.
Kwa mimi na masiala nayo ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu acha masiara basi. Kwa hiyo unataka kuniambia umefanikiwa hiyo kazi?
Ndugu yangu, cha kwanza nakwambia mpaka napata ile namba. Baba nitumia kazi, nitumia nguvu kubwa. Lakini sio swala kikubwa, namba nishaipata. Leo mimi nitakuja kukuletea hiyo namba ndugu yangu. Wewe.
Oya kaka kaisha, naomba namba yake kwanza mwanangu. Usije kajisahau.
Yaani hiyo chapo tu mwanangu.
Eh, niandikie namba yako hapa.
Eh.
Mm.
Nakutambua Frenki Mr. Mahaba. Ndugu yangu akuchungulia kama kwa hiyo uamini au?
Wewe kaka niandikie tu hiyo namba ndugu yangu. Niandikie tu hiyo namba.
Ah, Frenki hujaacha tu mambo yako. Mtoto FETI hii hapa mwanangu. Hapo ukipiga uhakika yani.
Oya kaka. Yaani nikwambie hivi. Uhakika kwa mtoto. Unajua huyu mtoto mimi namkubali kishenzi mwanangu. Sema sasa kwenye kumwomba namba ndio nilikuwa nashindwa. Ila kwa vile nimepata namba yake ndugu yangu. Yaani hapa nakwambia hivi, sasa hivi ukikutana naye barabarani, yule shemeji yako tayari.
Ah, usiniambie.
Ah, wewe ndugu yangu unanijua mimi swaga zangu. Yaani mimi nashindwa tu kumfuata mtu pesa kuomba vitu vyake, lakini kwenye masuala ya swaga ndugu yangu kwa vile nimeshapata namba.
Eh.
Ah, uhakika mbona wizi.
Sasa
Sasa ndio maana mimi nilikutumia wewe ufate namba kwake. Kwa sababu nakujua wewe ni jembe langu. Hujawahi kushindwa na kitu chochote yani.
vitu vidogo kama hivyo mwanangu, hivyo mimi naviclear tu mapema.
Ah, wizi, hebu leta kwanza bwana.
Wewe Magembe.
Ah. Oya ndugu yangu nakwambia hivi.
Eh.
Oya, yani baadaye moja moto, moja baridi.
Moja baridi.
Yaani wewe nifuate baadaye.
Ah, lako litafarijika ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tufanye limeisha.
Au vipi?
Umetisha kaka.
Hivyo vitu vidogo. Sema nini?
Ah.
Pale ofisini pale mwanangu, kuna mteja nilimwacha, sasa unajua mazingira yangu. Sema ngoja kwa kuwa ya familia yangu afu damu yangu.
Ah.
Nikaona ngoja nikufanye kwa ishi hiyo namba afu mimi nikaendelea mambo yangu.
Basi kaka dua.
Au vipi?
Oya ndugu yangu hapa limeisha. Ukikutana naye tu kule wewe ita shemeji shemeji shemeji. Yaani hapo uhakika imeshaisha.
Fanya kweli, fanya kweli ndugu yangu.
Ah. Wizi, mimi siwezi kukuangusha kama ulivyonifanyia wewe. Wewe hujaniangusha mimi nikuangushe vipi sasa?
Baridi mwanangu Magembe.
Poa, karibu sana ndugu yangu.
Fresh tutasomana.
Ah, yaani ndugu yangu hata yaani hapa naingia ndani kabisa.
Shoga, karibu.
Asante.
Niambie.
Safi za kunisusa.
Shida watoto wa kishua mnapenda kujifungia sana.
Kawaida tu shoga yangu.
Unajua nikwambie kitu shoga yangu.
Haya, ehe. Niambie shoga yangu.
Yaani shoga yangu, ngoja nikwambie. Nina ubuyu moto moto.
We.
Eh.
Kweli?
Hivi unamjua FETI?
FETI namjua.
Eh. Anatembea na nani? Na Magembe.
Hapo hapo Magembe.
Eh.
Magembe wa kwangu mimi.
Wakwako wewe tena.
Mimi ndio.
Eh.
Hivi unajua Magembe na Feti wanavyopendana? Yaani wanapendana haswa. Sasa unanishangaza unavyoniambia Magembe wako wewe.
Shoga yangu kwanza hapo umenichanganya. Yaani umeivuruga akili yangu, Magembe na Feti. Alafu naye kuna muda upunguze umbea. Alafu chengine huyo Feti kipi hasa alichonizidi mimi? Kwa uzuri upi pale au kwa shepu ipi?
Shoga yangu, najua kabisa kwamba Feti hajakuzidi chochote. Ila nilivyoona Magembe alivyozimika kwa Feti. Ah, shoga yangu mimi hata sidhani Magembe atatoka kwa Feti aje kwako.
Atakuja tu kwa sababu Magembe ni wa kwangu peke yangu. Sikia sasa nikwambie, nakupa taarifa. Na kama nao utatoa hapa tena uyafikishe upeleke umbea, peleka. Magembe ni wa kwangu mimi hapa. Huyo Feti sasa tukadandia treni kwa mbele. Umenielewa sijui? Alafu kuna muda mwingine punguza umbea.
Shoga yangu ndo amekuwa hayo. Sasa unaenda wapi?
Niache.
Makubwa.
Feti, kama nilivyokuambia kwamba namba yako niliituma mtu aje anichukulie kwako, kutokana na mimi ugumu wa wewe kukufuata. Labda tu nikwambie ukweli Feti. Wewe ni mrembo sana, tena ni dada mzuri mno. Sidhani kama kuna mwanaume yoyote ambaye alijaliwa macho ya nyama na akawa anaona vizuri akikutazama wewe au akikufuata wewe akashindwa kuelezea hisia zake mbele yako. Wewe ni mrembo mno. Mimi nisiwe tu msiri, naomba tu niwe mwazi kwako. Kiukweli mimi nakupenda sana Feti. Nimekuwa nikikuangalia au nimekuwa nikikutazama kwa muda mrefu. Moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Feti, mimi nakupenda sana. Na moyo wangu umevutiwa na wewe. Natamani uwe mpenzi wangu. Ila samahani kama nimekupotezea muda, maana unijui hatujuani, tunachati tu ndio hivi na kusimamisha. Samahani sana kwa kukupotezea muda kama kutojali.
Usijali, hata hivyo sina haraka sana. Japo nakumbuka kuna kijana alikuja kweli kuniomba namba na mimi nikampa, japo nilikuwa simjui.
Oh, Feti.
Unanipa wakati mgumu kwa kweli, kwa sababu sijawahi kukuona na ndo kwanza nakutana na wewe hapa, japo ulikuwa unanitumia meseji, ila ndo hivyo sijawahi kukuona.
Feti. Milima ikutane, binadamu tunakutana. Uzuri ni kwamba mimi na wewe tuko maeneo haya haya. Japokuwa wewe unifahamu mimi, ila mimi nakufahamu wewe. Na ndio maana imekuwa rahisi mimi kukufuata wewe au kukutumia mtu. Ili mradi tu niwe karibu, ili mradi niweze kuelezea hisia zangu ambazo najisikia kutoka moyoni mwako. Feti, mimi nakupenda sana. Tafadhali naomba unipokee. Nitajihisi ni mwanaume ambaye sina bahati endapo kama nitakukosa wewe.
Sawa, lakini ningeomba unipe muda kwa sababu bado sijakujua. Nahitaji nikujue vizuri, ndio maana nahitaji unipe muda nifikirie vizuri, nitakupa jibu. Sijui hata
Sawa Feti. Swala la kukupa muda kufikiria hilo ni sawa, kwa sababu si unijui na unifahamu. Kwa mimi nafurahi endapo kama yani ulivyosimama tu hivi kunisikiliza mimi, kwangu mimi ni furaha tosha. Kwa hiyo Feti, mimi nategemea endapo nitakupa muda wa kufikiria, utarejesha majibu mazuri ambayo yatanipa furaha na amani mimi. Basi mimi nisipotezee muda. Ya, kwa tutawasiliana nadhani.
Sawa, ngoja mimi niende kwa sababu muda wenyewe huu ushaniacha.
Basi poa, bye.
Ah, tutakutana wakati mwingine, bye.
Haya, poa.
Ah, poa.
Mke mwenzangu, binti wa kuchukua mabwana za watu eh? Sikia sasa, hapa nimekuja na hili moja kukupa onyo, nakwambia, si unaelewa? Achana na mabwana za watu, yule ni wa kwangu mimi eh? Umenielewa vizuri? Wa kwangu mimi peke yangu. Hivi wewe unajikuta nani hasa hmm? Kwa uzuri upi kwanza ulionao eh? Maanake nikikuangalia sijui hata Magembe hapo kadata na kipi. Hivi wewe una uzuri kunizidi mimi? Umenizidi nini hasa? Koma kuchukua mabwana za watu, nimekuja kukupa onyo. Na kuangalia wewe, yani sioni yani alichodata na wewe hapa. Kipi? Kwa uzuri upi? Au kwa shepu ipi hapa? Ha?
Hiyo hiyo unayoiona wewe. Labda kapendea stara yangu, labda wewe mavazi yako hayapendi. Inaweza ikawa, japo sijui unaongelea nini. Yaani sijui.
Basi sikia, ili ni onyo tu. Siku nyingine nikija, sitokuja kama nilivyokuja leo. Umenielewa? Leo naondoka na kuacha. Nitakuja tena kwa mara ya pili.
Chefu.
Wewe mchoa. Mimi nimekaa hapa kaka yako afu unapita. Hujaniona?
Nimekuona.
Sasa mbona unisalimii?
Na mambo yangu na ndio maana nimepita bila kukusalimia.
Hebu sogea. Haya, niambie una shida gani?
Kaka, wewe unajua fika, hakuna mtu mwingine anayenizingua zaidi ya Magembe.
Kafanya nini?
Magembe nimemkutana na mwanamke na huyu mwanamke mwenyewe sio mwingine zaidi ya Feti.
Sawa. Mimi hilo nitalimaliza.
Kweli? Nani? Kila kitu nakuachia.
Na uhakikisha unakula eh?